Ndugu yangu, ulikuwa unazungumza mambo mazuri kidogo, japo ulikuwa na haraka. Ushanisikia?
Nimekufuata.
Na kidogo naona una ufahamu wa maandiko, lakini mambo sijui ni kufundishwa, ulifundishwa vibaya ama nini, kwa sababu kidogo mambo unazungumza ndio kidogo tu natoka katika line. Wewe ulikuwa unafaa tu kidogo kurudishwa katika line.
Sawa sawa.
Ushanipata vizuri?
Nimesha kupata kuzidi yule wa kwanza.
Ehe.
Yule ni kubishana tu.
Ah, sio kubishana.
Kelele.
Watu tofauti, maumbile tofauti. Sawa eh?
Haya.
Sasa sikiliza, lakini ujue ndio mwalimu wangu. Ujue hivyo. Umesikia eh? Wewe ukasema kwamba Uislamu ulikuja na Muhammad, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli. Ina maana kabla ya Muhammad hakuna Uislamu.
Mimi kwa niaba yangu siwezi nikaamini kwamba kabla ya Muhammad kulikuwa na Uislamu, na wakati Muhammad mwenyewe ni yeye alipewa kitabu Qur'ani. Walikuwa wanasoma kitabu gani kama walikuwa ni Waislamu kabla ya Muhammad?
Swali zuri.
Walikuwa wanaabudu wapi?
Swali zuri. Uzuri ni moja tu, umesema kwa maoni yako, bimaana kwa opinion yako. Tunakubali, lakini sasa uzuri ni yako, sio kwa maandiko. Ushanipata vizuri? Kama ungelikuwa na maandiko ya kusema kwamba Uislamu haikuwapo kabla ya Muhammad, labda hapo ungekuwa uko na ukweli. Yaani kidogo kidogo ungekuwa unaelekea katika njia sawa. Na hiyo sababu ni opinion yako inakubalika. Maanake unafikiria kama Uislamu amekuja na Muhammad na Uislamu iko katika Qur'ani. Jibu ni hii. Uislamu sio Qur'ani. Ushanipata vizuri?
Sawa.
Uislamu ni imani na itikadi. Ushanipata vizuri?
Nimekupata.
Manabii walikuja na itikadi. Sasa ile itikadi ya manabii mmoja, hiyo ndiyo Uislamu. Baadaye tu ndiyo ilikuja ikaharibika, watu wengine wakaingia dini hii, wengine wakakuwa Wahindu, wengine wakakuwa Wakristo, wengine wakakuwa Mayahudi, wengine wakakuwa hawana dini, wengine wakaabudu masanamu, wengine wakabaki katika Uislamu. Hebu patie kidogo mic. 2213 Qur'an.
Na 2213 huyu anahitaji kufundishwa hivyo mwalimu.
Mafundisho tu pole pole, pole pole utapata kuelewa. 2213 Qur'an. Twende.
Yeye aliambiwa Muhammad alianzisha Uislamu.
Ndio watu wote.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio. Sawa. Twende taratibu, mpatie mic. Ndugu yangu, nataka usikilize Qur'ani taratibu, wala usifanye haraka. Shanipata vizuri?
Niko hapa.
Muda ni wako, time ni yako, na usiwe na asante.
Tuongee kama marafiki, sawa? Wewe ndio mwalimu sasa.
Qur'ani inasema watu wote walikuwa dini ngapi?
Moja.
Ya nini? Ya haki. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa na dini ngapi?
Moja.
Moja tu. Mpatie huyo, tuendelee.
Kisha wakaitalifiana.
Kisha wakakitalifiana, mpatie. Unasikia neno linavyokuja? Kisha bimaana baadaye sasa watu wakafanyaje? Wakakitalifiana. Unajua kukitalifiana? Kutofautiana. Watu wakatofautiana. Lakini mwanzo watu wote walikuwa katika dini moja. Sasa ilipokuja manabii, Mungu akatumana vitabu, sawa? Watu wakasoma hiyo vitabu, huyu akasoma kitabu hii akaelewa hivi, mwingine akasoma kitabu hiyo hiyo akaelewa hivi, mwingine akasoma kitabu hiyo hiyo moja akaelewa hivi. Ndio unaona watu wakatofautiana, dini zikawa mingi. Kukawa kuna Ukristo ikatokea vile nilikwambia, Uyahudi ikatokea hapo hapo, Uhindi ikatokea, ibada ya sanamu ikatokea, mpaka hata waabudu mashetani wakatokea. Shanipata vizuri? Sasa hiyo dini ambayo ni moja, ambayo ni ya haki, sasa ndiyo tunaitafuta. Hiyo dini moja ndio tunafanyaje?
Ndio tunatafuta
Ili kwamba hao wote waliotofautiana warudi katika dini hiyo
moja
Asante. Qur'an imeitaja kwamba ni dini ya nini?
ya haki.
Kwa hiyo ina maana kwamba watu wote walikuwa katika dini ya nini?
Dini ya haki unavyojua ni Uyahudi ulivyosoma.
Si ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Asante. Unaweza kutusaidia ulikosoma maneno hayo?
Hebu mnisomee kidogo Qur'ani 19:9. Qur'ani 19.
Qurani 19 aya ngapi?
Mstari wa kwanza hadi 3 hivi.
Haya, twende Qurani 19 mstari wa kwanza hadi 3 inatuonesha kama Uyahudi ndiyo dini ya haki.
Naam.
Haya,
Alipomlingania, alipomuomba Mola wake kwa milango wa siri, akasema, Mola wangu, bila shaka mifupa yangu imekuwa dhaifu na kichwa kinawaka kinang'ara kwa mvi, wala sikuwa mwenye bahati mbaya mwenye kukhasirika.
sawa. Nini? Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. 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 Sawa. Twende.
Mola wangu, kwa kukuomba wewe, na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu kuharibu dini.
Ndiyo. Ndiyo. Aya, mpatie. Ndiyo hiyo ama ni nyingine?
Ndiyo hiyo.
Ndiyo hiyo. Inatufundisha nini hebu?
Hapa mafunzo yapo
Aha. Mafunzo
ni ya kusema ya kwamba ni ukweli.
ya kusema nini ni ukweli.
Dini ya Wayahudi
Sikusikia ikitaja. Imetaja habari, haijataja Wayahudi wala haijataja Wakristo.
au dini ya Wakristo.
Inazungumza habari ya Zakaria peke yake, hapo haijataja dini.
Swali lako ilikuwa ni gani?
Swali langu ni hili kwamba wewe umesoma kwamba dini ya haki ni ya Uyahudi, sawa eh? Kwa hiyo nikakwambia ulikosoma unaweza ukatusaidia ili kwamba mimi nisije nikapotea na wewe uko katika haki. Nataka kuona kama uko katika haki ama mimi niko katika haki. Huenda mimi niko katika haki, wewe umeenda njia nyingine, ama wewe uko katika haki, mimi nimeenda katika njia nyingine. Ili kusolve hiyo problem, kutatua tatizo hili, unionyeshe tu aya kwamba Uyahudi ndiyo dini ya haki.
Oh, sawa, hapo nimekupata. Anisomee Qur'ani 6:152.
Haya,
Aya 6:152.
652.
Sawa.
6:152 hadi 156. Pali inasema Uyahudi ndiyo dini ya haki, kwa sababu yeye tumekubaliana, tushakubaliana kwamba dini ni moja, watu walitofautiana, lakini kuna dini ya haki.
Aya.
Sasa dini ya haki ndiyo tunatafuta. Kwa hiyo ametoa aya ya kwanza, si hiyo. Sasa wacha angalie aya ya pili, huenda katika hii aya ya pili atatusaidia, atuoneshe.
Tusome sio? Tusome.
Subiri, huende katusaidia tukaona kama Uyahudi ndiyo dini ya haki. Kama dini ya haki tuko tayari utamfuata, lakini kama si dini ya haki, na tunakuomba na wewe pia utufuate katika haki. Twende.
Inasema, msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili haya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
Ndio. Sawa. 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 Sawa.
Au mkasema lao tungeliteremshiwa kitabu, bila shaka tungelikuwa uongofu zaidi kuliko wao.
Sawa.
Basi
Ndio.
kwa kuletewa mtume huyu na kuteremsha Qur'ani, zimekufikieni hoja zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu na uongofu na rehema pia.
Ndio. Sawa. Haya. Haya.
Basi ni nani dhalimu mkubwa anayedhulumu nafsi yake kuliko yule anayezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na akajitenga nazo?
Kuliko haya mpe. Haya mpe.
Tutawalipa wale waliojitenga na aya zetu adhabu mbaya kabisa kwa sababu ya kule kujitenga kwao.
Haya.
Kumbe Qur'ani ndiyo hii.
Mimi sina tatizo na Qur'ani naiamini na aya pia ni mzuri, lakini hiyo aya uliyotoa na swali nalokuuliza haziko pali moja, haziko sawa. Swali langu ni unithibitishie kama Uyahudi ndiyo dini ya haki. Wewe ukatoa aya kwamba Makureishi watakuja waseme kwamba kuna makundi mawili kabla yetu waliteremshiwa vitabu. Mimi sikatai, Uyahudi kundi, Ukristo kundi, hata kuabudu sanamu ni kundi. Mimi sina tatizo.
Sawa.
Tatizo tu hiyo kundi ni ya haki. Hiyo ndio tatizo yangu. Mpaka hapo sasa aya mbili sijaona jibu.
Sasa kidogo mwalimu, hapa inaendelea na kusema eti makundi mawili tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa nayo wakisoma.
Hebu tusaidie.
Hawa watu walikuwa hawana habari ya vitabu vilikuwa vinasoma.
Mimi sina tatizo.
Walikuwa watu gani?
Hiyo swali lingine. Kwanza tumalize hapa alafu twende ni watu gani baadaye. Sawa?
Swali langu, wewe umesema unaamini kama Mayahudi wako katika dini ya haki. Nikakuuliza aya, ukanipeleka 19:3 ikazungumza mambo mengine. Ukanirudisha katika hiyo 652 imesema mambo mengine. Kwa hiyo mpaka hapo naona haujanipa jibu. Sasa nakuomba kitu kimoja tu, sawa? Naomba kitu kingapi?
Kimoja.
Kimoja kwako.
Sawa sawa.
Naomba unipe ruhusa nitoe dini ya haki. Unanipa ruhusa?
Hii iko hapa.
Ndio nakwambia mimi naomba ruhusa kwako, unipe ruhusa nikuoneshe dini ya haki. Sababu wewe hujaona. Sasa mimi nakuomba nikuoneshe kabisa.
Hebu nionyeshe. Inasema
Mwache 3:19.
Bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki ndiyo ni gani? Ni gani? Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Ndiyo hiyo.
Basi.
Huyo.